Ujasiri unaotokana na maarifa ya uweledi wa kazi kwa zaidi ya miongo 2 unadhihiri pindi tu unapozuru kituo hiki cha kuchomelea vyuma kilichoko mjini Voi. Iwe ni mashine za kuchomelea, kuranda au hata kupima chuma karibu kwenye karakana ya kuchomelea vyuma ya Jael Wache.
Kazi hii nilianza kitambo sana nikiwa msichana. Sema 1995 ndo nilianza kujifunza. Ingaje sikuenda polytechnic, nilisomea tu jua kali. Nilifundishwa tu jua kali kwa workshop. Ndio nikawa na changamoto nyingi za wakati ninaanza, ingaje sasa nilivyozoea nikajikuta nime catch up na hiyo kazi, nikakuta nimeipenda.
Kwa kutumia ujuzi wa mwajiri wake wa kwanza, Jael hakuchelewa ila kujivunia kuwa miongoni mwa wanawake wachache nchini wanaozamia sekta hii. Baada ya kufanya kazi kwa miaka 15, mama wa watoto wawili hakuwa na shaka kwamba hata yeye alikuwa ametosha kuwa mwajiri. Leo hii anakuza talanta za baadhi ya vijana maeneo haya, kando na kuwa miongoni mwa mafundi bora zaidi wa kutengeneza milango na madirisha ya chuma.
Nilianza kufundishwa jinsi ya kushika, vile nitakata na vile nitapima. Unajua unaweza pewa chuma chochote kile, uambiwe chukua hii chuma, nataka uikate kiasi fulani. Sasa anakuonyesha, kwa mfano labda umeambiwa ukate inchi 5. Anakuonyesha vile utashika msumeno na vile utaanza kukata na vile utapima kufikia hapo uweke square nini, alafu unakata. Alafu anaangalia umekata vizuri. Ukikata vizuri anakuambia ndio umekata vizuri na uweke square vizuri. Lakini ukikosea anakuambia rudia. Hasa mambo kama hayo mengi tu. Sasa hata kitabu nje kujua ilinichukua muda kiasi. Ilichukua kama mwaka mmoja hivi kitambo nije kujua hiyo kazi.
Akifanya naye hapa kwa muda wa miaka 5. Kwa hivyo nimeona akifanya kazi hii vizuri. Nahimiza wanawake wale wengine kama vile Jael wajitokeze katika sekta hii. Ni sekta ambayo inafanyika na inawezekana kwa akina mama, na ni jambo la kutia moyo kuona ya kwamba aliweza kutoka hapa na akaenda akaanzisha yake, na sasa hivi tunaona akiendelea kufanya kazi hiyo vizuri.
Kila anaposhabikia kazi yake, Jael angali na kumbukumbu za alikotoka.
Nikafanyaje? Nikaingia kwa hizi mikopo za microfinance hizi. Hapo nikachukua loan yangu ya 20K, nikanunua mashini, nikawa niko hapo hapo bado sijatafuta kwangu. Nikawa niko hapo hapo. Nikajikaza hivyo hivyo, nikatafuta hata grinder ya kupiga grind. After that nilimaliza kama miaka kama 15 nikiwa nimeajiriwa. Baadaye ndo nikasema hapana, acha nitafute kwangu.
Kazi ambayo haijakosa panda shuka zake.
Kuta kwamba unajua sasa hii kazi ya welding ina watu wengi sana. Sasa changamoto unakuta kwamba kazi hakuna. Sometimes unakaa hivi hivi, kazi ni kidogo kidogo tu.
Mlango mmoja kama huu unaweza ukamchukua siku 2 hivi kukamilisha, huku kimletea kipato cha kati ya shilingi 6,000 na 7,000. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News, Mwanamke Ngangari.